Amen. Tumuite Ishengoma kutoka Mgajwale. Ishengoma kutoka Mgajwale. Rubale, Rubale. Ah, yeye ni wa Rubale. Ah, sawa sawa. Haya, tuketi kidogo. Mama huyu tumefanya mkutano kule Mgajwale. Hapo hapo aliposimama sio pabaya, pazuri tu. Akiwa Mgajwale kule tulifanya mkutano mkubwa sana kule. Amekuja kwenye mkutano akiwa anaumwa sana, ana pingili za mgongo zimekatika, amewekewa lile limkanda, miaka imekatika, ametafuta matibabu hamna, maumivu kila kukicha. Lakini baada ya maombezi kule, baada ya kufanya zoezi, na baada ya kufanya zoezi pale kwenye viwanja vile, zunguka zunguka, mwisho Mungu akamtendea muujiza usio wa kawaida. Akatupa mkanda, akatupa kila kitu, yuko shambani analima. Lakini ni mashuhuri, akasema mimi nimeamua kumtumikia Bwana tangu nipone, sitarudi nyuma tena. Kwa hiyo akawa anachangia vipindi vya Robert TV kwenye TV, anatoa zaka, lakini pia kila kipindi, kila mwezi huyu mama anachanga. Anachanga 50,000 50,000 kila mwezi. Kila mwezi. Wewe unanitazama ukiwa Kongo, ukiwa wapi, tujifunze kutoka kwa huyo. Ili Robert ukiona TV watu wanaona kuna watu wamejitoa, wamejifunga kuiendesha ili watu wazidi kuokolewa na kubarikiwa. Miongoni mwa hao ni huyu mama. Sijawahi kumjua, yani hivi ndio namjua kwa karibu sasa. Lakini anatuma message, namuona mwanangu barikiwe, lakini anayo mengi ya kutueleza. Hebu zungumza baada ya maombezi na sasa unaendeleaje na kile ambacho Mungu amekufanyia.
Shalom kanisa. Jina langu ni Yolanda Ishengoma. Kwetu ni Rubale. Lakini siku ya tarehe 19 mwezi wa 7
Acha wakusikie.
nitahamisha mdomo, nitakuwa nahamisha, bora nishike.
Sawa. Acha.
Ile tarehe 19 mwezi wa 7 niliona tangazo kwa kufuatia mikutano ya mtumishi Robert.
Sasa ngoja mama, ukishika wewe unaweka mbali, mtaalamu akushikia anakuwekea hapo.
Sasa nakimbia, mdomo ananigusa na nakimbia.
Anakugusagusa unarudi nyuma. Sasa tufanyeje ili asikuguseguse?
Haya, tuendelee. Kwa kufuata ratiba ya mikutano ya mchungaji Robert ya iliyoanzia Mgajwale, kaenda Kyavitembe, Ndachi, Dodoma, Kunduchi, alafu Marekani. Mimi huko nyuma nilikuwa nimeshaangalia angalia TV. Kwa hiyo nilivyokuwa nimeumwa, kumbuka, kabla nirudi nyuma kidogo, nimeumwa tangu mwaka 2019 ndipo nilipogundua kwamba ninaumwa. Nikakaa 19, 20, 21, 22, nikaenda kwenye hospitali kubwa Regency kule Dar es Salaam. Wakanifanyia ile wanaita CT scan. Wakaona kwenye mgongo wangu pingili mbili zinasagika. Mbali na kusagika, pingili zinahama kwenye mstari ile kwenye reli. Kwa hiyo wakaniandikia kuvaa mkanda na madawa. Nilivyokuja Bukoba nikaendelea na madawa, wakasema yakiwa naisha unatafuta hospitali yoyote yenye bima, unaenda wanakupa madawa. Lakini yale madawa nikaendelea nayo kabla ya ule mkanda nikaenda kuvaa, lakini nikawa na kama nashindwa kusimama vizuri, siwezi kutembea, nikaona kama nimekuwa mlemavu. Nikajiongeza, nikanunua ka mkwaju. Hadi kule Rubale walikuwa nasema yule bibi mwenye mkwaju, mpaka nikapata jina la bibi mwenye mkwaju. Nikawa na ile fimbo ya wanaume ile wanaoshika mkwaju, ndio nilionunua sokoni ili inisaidie.
Mkwaju ni fimbo, sio? Sawa sawa.
Hapo nikaona naweza kusogea walau kutembea tembea kidogo karibu shambani, hata kule kanisani nikitoka naweza kwenda uwani. Lakini baadaye nikaenda na madawa, baadaye na madawa nayo yakanigeuka.
Nikaona sina sababu, lakini moyoni najisikia kama shetani amenionea, ili kwa nilikuwa sina maarifa hayo. Nikawa nimeamini ile taarifa ya waganga kwamba mama, huu ni uzee. Kwa hiyo nikawa nimeona kama nimekuwa mlemavu. Lakini sasa kwenye mwezi wa 4 ile wakati wa Pasaka ule, mtoto mmoja, mtoto wetu akatubariki TV akaleta kwa malengo kwamba kwa sababu bibi yake ambaye ni mama yangu, yeye alikuwa anapenda Robert, mchungaji Robert. Kile kipindi cha mchungaji Robert kilikuwa kimpiti tena, anavaa vizuri kama vile ameenda kanisani. Maana yeye alishaacha kwenda kanisani kwa sababu ya nguvu. Sasa kwa hiyo mama yangu na mimi nilikuwa namsupport siku za nyuma, hadi Kiabitembe nilishamleta, hadi kule Jimkana alishakuja. Lakini baadaye hizi radio zikaa zinaharibika, wakati mwingine channel za radio hazishikiki vizuri. Na mimi nilivyostaafu sikupata neema ya kununua TV, maana kule kwenye sola TV gharama inakuwa kama mara mbili. Nikawa nimeshaingia kwenye swala la kuugua. Sasa mtoto akasema ngoja niwaletee TV, shangazi umestaafu, yani una usomi wote, hata taarifa ya habari upati, nimechanganyikiwa na kuugua. Basi akatubariki TV, akasema bibi, hawa anamuona mchungaji Robert live alishakuwa na television wakati ule mlikuwa mnatumia YouTube na Radio Karagwe. Sasa akasema bibi amuone mchungaji Robert aone na wachawi. Sasa nikasema ubarikiwe sana mwanangu. Tukaanza kuziona taarifa, lakini mimi nikawa interested sana. Mchungaji Robert kwenye radio tulikuwa tunamsikiza, tunapenda sana mahubiri yake. Lakini hata huyu mchungaji Zekia alivyoanza huduma kule kwetu Rubale, kulikuwa na waumini akina Evodia Sinani na wengine. Hata kwangu aliwahi kuja, aliwahi kunywapo maji ya kunywa. Kwa hiyo tulikuwa mtumishi nilikuwa namfahamu. Sasa nilivyoiona hii Robert Television, nikaanza kuiangalia ule mwezi wa 5, nikaiangalia kwa makini. Nikaanza kuangalia zile shuhuda za wale wachawi. Wa kwanza Malikia wa wachawi, huyu Abia. Nikaona anavyozuru kanisa, nikamuona. Wa pili Yasini, sehemu zake zote tatu, nikaona anavyotuzuru. Watatu nikamwangalia Elia Joel, nikaona alivyotoka kwenye Freemason miaka yote 18 na vyote wanavyovifanya kwa kanisa. Alafu nikamwona mwingine anaitwa Peter Bernard, yeye kwao ni Rubia. Sasa yeye ndo akafafanua vya mafuta, kumbe ukiona kanisa liko na hivi, nikasema oh, kumbe tumeibiwa. Ndo nikagundua
Amen. Asante.
kwa kweli watumishi wa Mungu, kwa shuhuda hizi nne ndiyo nikagundua kumbe na taarifa ya waganga ni si sahihi, nimeshaibiwa. Yasini huyu alieleza jinsi anavyoweza kuhakikisha mtu hawezi kuamka mpaka anakufa, anampangia na muda atakaotaka. Nikasema sasa kumbe, nikaifuatilia sana hii Robert TV. Nikaandaa na madaftari, nikaandika points. Siku ambapo channel hazipo wala hata ni revise yale. Sasa kafuatilia vizuri. Hawa ndugu zangu nawaomba namba ya simu, maana mimi nimeokoka baba, mimi sijaanza wokovu leo. Nimeokoka mwaka 1980 nikiwa shule ya sekondari Rugambwa. Wanafunzi kwa injili ya wanafunzi tu ndio walionishuhudia na nilikuwa sijawahi kuanguka. Lakini nikasema kwa nini shetani ananionea wakati unastaafu ndio natamani nimtumikie Mungu sasa kwa uhuru. Sasa ndio ananivunja na mgongo. Nikaumia sana. Sasa samani point imehama kidogo. Nikaa nafuatilia zile instruction zako. Kila unapomwombea mtu unamwelekeza kanisa la Kanani lililo karibu. Na mimi sasa nikasema hata kabla sijaenda kuombewa, lakini mchungaji Zekia yuko Izimbia, ila sina contact. Natafuta contact.
Jamani ndugu zangu, naombeni simu ya mchungaji. Tutakupa simu yangu, sina matatizo. Hawanipi namba. Mwisho nikasema kwa nini sifuatilii ili namba iliyo kwenye skrini hapa? Nikataka kuitumia, lakini nikawa nasema huyu askofu mtu mkubwa hivi, mimi nikipiga atanisikiliza? Nikaogopa. Sema huyu anasikiliza watu wengi. Nikatulia. Nikaona muujiza umetendeka. Wameweka ratiba ya kwanza Mgajwa. Nikasema ndani ya tarafa yangu.
Amen. Asante.
Nikasema Mgajwa ndani ya tarafa yangu, tarafa yetu inaitwa tarafa Rubari. Nikasema ndani ya tarafa yangu mwendo wa boda boda tu. Najiongeza. Nikamtafuta baba mmoja boda boda, akaniambia nitakupeleka 10,000 na kurudi 10,000. Maana anisubiri. Akasema kama sikusubiri 10,000 kwenda na 10,000 kurudi. Nikasema wewe huna sababu ya kunisubiri mimi, kule na kwenda ni nyumbani, malaika wa Bwana wapo watanihudumia.
Amen.
Kwa hiyo akanibeba akanifikisha pale kwenye uwanja. Mgajwa alikuwa anapafahamu. Wakati nafanya kazi tulikuwa tunafuatilia kazi za wakulima. Mimi ni bwana mifugo, lakini pia nilikuwa nafanya kazi kwenye ofisi ya mkurugenzi, niliwahi kuwepo miaka kama mitatu. Tulikuwa tunafuatilia kazi za wakulima. Kwa hiyo nikawa akina Brighton Bitegeko nilikuwa nawafahamu. Na wakati mwingi ukisoma zile message za WhatsApp unasema we Brighton changia haraka, leta hata sabuni. Mimi nilivyoona umesema Brighton sabuni, nikaenda kwa wakala nikarusha 25,000. Nikanyamaza. Mamangu alinipa 15 kwa sababu anampenda sana Robert. Na mimi nikaongezea 10, zikawa 25. Karusha kimya. Mwambia malaika endelea. Sasa hatujui nani nini ni nini. Haya, ni kwa ndo nikaona jina limekuja Robert Raphael, nikasema kumbe ndio jina lenyewe hili. Bora ningelipiga, lakini Bwana ameshajibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo pale Mgajwa alikuwa nawafahamu wale kina Brighton, nilikuwa namjua ndani ya mkutano mzima, nilikuwa namjua mchungaji Zekia, ingawa nilikuwa na muda sijamuona kama miaka 4 5 nyuma, ala au 4 nyuma hivi au mitatu. Alafu Brighton Bitegeko nilikuwa namfahamu kabla hajaokoka. Lakini nikasema mimi pale ni nyumbani. Mimi palipo mkutano wa Bwana ni nyumbani kwetu. Namshukuru Mungu. Nikaenda akaniweka pale kwenye uwanja wa mpira akisema boda boda wewe endelea nyumbani, nitakupigia simu jioni utanifuata. Kwa hiyo nikaingia pale kwenye mkutano, nikakutana na malaika mwingine anaitwa Mwalimu Faustina. Yeye akanifahamu. Mimi tumeachana mwaka 1980 tukiwa watoto. Anakuja kunifahamu kwenye uwanja wakati nimepindamana, nimezeeka hata kuliko yeye sababu ya ugonjwa. Akanifahamu. Nikasema wewe unaitwa nani? Akasema, akuniambia jina. Akasema unanifahamu? Nikasema sikufahamu kabisa. Nikamtajia maeneo ya kazi, akasema kote huko siko. Akaniuliza uliwahi somea Rugambwa? Nikasema ndio, mwaka 1980 nimalize. Akasema mimi nimaliza 1982. Kama kwa hiyo ulikuwa nyuma yangu. Sasa mimi hadithi ya kwanza kumpa, nilimtiririshia historia yangu yote ya ugonjwa. Nikasema dada, mimi tangu ule mwaka tulivyoachana ndio nilikuwa naanza kuokoka. Wanafunzi walinifundisha kuokoka. Sijawahi kuanguka. Lakini shetani amenionea dada. Mgongo wangu umepinda. Dada. Nimeangalia Robert TV, nimefuatilia, nimeanza kupata nafuu. Sasa nimesema amekuja hapa najiongeza. Sasa nimesema dada, aka kalikobaki leo kaishe. Sitaki kurudi na fimbo. Yaani maneno kama mashini, faster faster. Na yeye akasema mpaka hapo umepona. Akanitia moyo. Yaani ni jambo jema watumishi wa Mungu, mtu akikutia moyo unajisikia umepanda. Mimi dada Faustina alinitia moyo nikafurahi.
Lakini sikumuona tena, sikumuomba jina, sikumuomba contact. Nikakaa mkutano, akasema utakachotakiwa kufanya. Nikasema ni kufuata maelekezo. Nikasema maelekezo gani dada? Akasema wakisema piga makoti, makofi, makofi. Wakisema shangilia, shangilia. Imba imba. Nikamwambia dada, hilo tu. Akasema rudia mengine. Akasema piga makofi. Nikasema mimi mlokole sijui kupiga makofi kweli? Akasema shangilia. Nikasema hilo tu dada. Nikasema imetosha dada. Sasa wakaanza wakaimba wakaimba wakaimba, akasimama Askofu Mwemezi wa Kyabitembe akaiongoza sifa, tukapiga. Lakini mimi akasema piga makofi makofi. Nilikuwa na mkoba nikaulaza chini, nikaiambia fimbo. Fimbo niliambia kwamba wewe fimbo leo sirudi na wewe, nikaiweka chini.
Amen. Amen. Asante, asante. Ndio.
Barikiwe sana watumishi. Fimbo niliambia kama mtu, nikasema wewe fimbo leo siondoki na wewe. Na wakati nataka kuja Mgajwa nilisema Bwana, na mimi naomba iwe zamu yangu leo, unikumbuke. Wakati wanapiga sifa, Kanani si amchezi sifa, mimi niko nacheza hapo, napiga zoezi kwa mara ya kwanza kusimama. Nilikuwa nasema yani niko napiga zoezi. Alikuwa mbaba sijui anaitwa Mlaki sijui nini, alikuwa ananiangalia akasema mimi wanaona ninacheza, alafu naweka hivi. Niko napiga mazoezi peke yangu.
Amen.
Kipindi chose cha sifa tukakimaliza. Nikasema na mimi leo siondoki bila kusema, wewe shetani. Na nikasema nisiposema huyu jamaa atakwenda kunimaliza nyumbani. Nikasema na leo nasema. Kwa haka kadogo tunasema. Maana mimi niliunganisha muujiza wangu tangu kule nyumbani, niliunganisha kama yule Elia. Elia aliyekuwa mvua zilipokuwa zimefunga kwa miaka 3 akajificha, Mungu akamficha sehemu, alafu baadaye wakati ulipofika akaanza kuomba, akamwambia mtumishi wake, akasema toka nje, chungulia kule. Akasema unaona nini? Huyu akasema sijaona kitu. Akasema rudi tena. Alivyorudi tena akasema naona wingu kama mkono wa mtu. Nikasema na mimi hili ndio wingu langu kutoka kule nyumbani Rubale, ile nafuu ndogo ndogo. Nilikuwa naona, nilikuwa kila wakati nilikuwa nasema naona wingu kama mkono wa mtu. Nikasema ha, Yesu yupo. Nikasema ataniponya leo. Pale Mgajwa nikaendeleza ile imani ya wingu. Pale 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 kwenye uwanja ninacheza, nasema najiloweka Siloamu, najiloweka Siloamu. Na mimi ndio Siloamu yangu. Hii ni Siloamu yangu. Hii ni Siloamu yangu. Leo naenda nimepona. Kweli nikaondoka nimepona. Alivyosimama askofu, sikiliza shetani anavyoleta mapingamizi kupingana na imani yangu. Askofu alivyosimama, kusimama tu, nikaanza maumivu upya. Maumivu yakaanza pale pale uwanjani. Nikasema lakini shetani nobeia, leo nasema. Mimi ninasema. Kaendelea, akatupa instruction zile tukazifuata, akatuombea tena, akasema kila mtu afumbue macho, usije ukasema nimekumwagia maji. Tukaombewa. Sasa niko na mapingamizi ya mguu, nikaanza tena kushika fimbo. Nikasema wewe fimbo nishasema sikushiki. Alafu kuna madada wanakwaya walikuwa wamevaa sare za kwaya, alafu hapo hapo ni wahudumu. Akaja akanisogelea, nikasema dada, wacha nikusimulie. Mimi nimekuja nimepata nafuu na sifa nimeimba vizuri na nimesema siondoki bila kusema, lakini sasa hivi tu ninaumwa. Akasema Akaninyang'anya ule mkoba, akachukua ile fimbo, akaiamsha juu, akasema tembea. Tukaanza. Malaika wanaimba, nyota yazunguka. Fine. Fine. Nilivyokaribia vile vyombo vya mziki vilipokuwa vimepangwa, hakuna mguu kuuma. Sikusikia. Nikapita kwenye lile sheeting walikuwa wametandika pale mbele na wengine walikuwa wameshika mitambo mitambo. Nilivyopita kukaribia kwenye ngazi wanakochambua miujiza, ukarudia. Nikamwambia mimi nasema leo shetani. Nikaenda yule dada akawa ananisupport sana. Yule dada aliyenishikia fimbo akawa anisupport sana. Akasema huyu miaka 5 kuumwa, miaka 3 fimbo, leo amesimama. Wakasema awe wa kwanza kushuhudia. Wakanipandisha juu ya madhabahuni. Nikamkuta mama askofu, nikamkuta dada Liberata na mchungaji Thompson. Wewe namna gani? Miaka 5 kuumwa, miaka 3 fimbo, leo sina fimbo. Awe wa kwanza kushuhudia. Wakanisogeza kwenye meza. Nikamshinda shetani namna hiyo.
Oh, shangwe na vigelegele mbinguni, mbinguni. Oh, shangwe na vigelegele mbinguni. Shangwe na vigelegele mbinguni.
Amen. Asante. Tuketi. Ndio, endelea.
Amen. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ninazo shukrani mbele za Mungu kwanza kwa ajili ya huduma hii ya Kanani. Mbarikiwe sana. Kanani Kishau mlinitumia mwalimu baada ya mwezi mmoja. Anaitwa Mwalimu Sainet. Sijawahi kumuona hata sura, hata leo sijamuona. Lakini namshukuru Mungu kwa ajili ya huyo mwalimu amenifundisha. Nimepata neema ya wa kwanza aliyekuwa ananitia moyo sana. Maana askofu aliendelea na ule mfululizo wa mikutano. Baada ya mwezi mmoja ndipo Kishao walipokumbuka kunipa mwalimu. Lakini mwalimu Faustina alikuwa hakunitupa. Na yule kamanda mchungaji wa Izimbia hakunitupa. Hawa watu wawili walikuwa wananitegemeza. Lakini mwalimu Sainet alivyokuwa, mama Faustina alisema wapo watu wana kipawa hicho. Nikasema vema, namshukuru, nileteni huyo. Nikaanza kuwasana yule mwalimu akanifundisha. Mbarikiwe sana kwa hilo kwamba Kanani mna ile huduma ya kulea miujiza. Huenda nisingelelewa, nisingekuwa na maendeleo haya. Namshukuru Mungu, nimekuwa napiga hatua sana. Nimekuwa napiga hatua sana. Huyu mwalimu Faustina alisema nisiondoke kwenye Robert Television. Azam, mimi naangalia sana Azam hiyo. Sasa ile nimepata mafunzo nayo, Bishop akafundisha, ukitaka muujiza wako uimarike, mtumikie Bwana. Na kumtumikia Bwana, nikajiuliza mimi umri huu Mungu nitamtumikiaje? Umri huu wa saa 11 za jioni huu ninawezaje kumtumikia Mungu? Kama ni kustaafu, kama kuishiwa, nishaishiwa zamani, nitafanyaje? Akasema mtolee Mungu, lakini changia Robert Television ili na wewe uvune. Na mimi nikasema kwa nini nisining'inie kwenye huduma ya Bishop hapa? Na mimi naning'inia kidogo. Nikaning'inia, nikaanza kwanza ule mwezi wa 7 nikaanza kutuma. Inakuja Robert Raphael, natulia. Na ule mwezi wa 8, na sasa mwalimu Sainet alivyokuja akasema, mama, huwa wanasema. Akasema niseme nini? Si malaika wapo mama wanafanya kazi. Akasema Bishop anaweza akawa na channel nyingine za hela, ukajikuta hela hizi zinatumika kwenye njia isiyo. Kwa hiyo ili kumuondolea hilo, unapotuma uandike message. Nikawa naandika, na huyu baba hachelewi kujibu message, kufumba na kufumbua. Barikiwa sana mwanangu, barikiwa sana mwanangu. Kamshukuru Mungu. Siri ninayotaka kuambia ni hapa. Kila siku ninapofanya vile, najisikia vitu vinajipanga panga. Nasikia kama mifupa inajipanga panga. So, kumbe inaongezea uponyaji. Najisikia kama ninapanga panga. Yaani hata kabla hajanijibu message, sijui na ile hatua inahesabiwa. Mimi malaika wanavyofanya kazi nashangaa sana. Ninamshukuru Bwana kwa jambo hilo. Alafu sasa ikaendelea alivyokuwa pale Kunduchi, akaja mchungaji wa Kinyerezi Pentecoste. Yeye akasimama akasema wapatikane watu wanaoweza kuchanga 50,000 50,000, akawataja na idadi. Nikasema hapa Mungu si ndiye amenipa njia, huenda katikati ningekwama. Sasa na mimi natuma jina ili na mimi jina likiwa kwenye orodha, wanaoomba watanikumbuka na nitapata kiboko cha kusema umechelewa. Amen. Kwa hiyo na mimi nikawa nimetuma jina langu kwa bishop. Namshukuru Mungu nimekuwa mwaminifu, lakini kwa miezi michache hiyo nimepata majibu mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe Yesu anapokufungua jambo moja, kuna na mengine yanafunguliwa, uyafanye nini? Uyajui. Yanafunguka mambo na yaonaona pale. Kikaongezekea kipaji cha hao walimu. Huyu mwalimu amenifundisha, namshukuru Mungu. Nimesema mimi nimeokoka, lakini kumbe kuna kusoma maneno na kuna kuishi maneno. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe pana mambo mawili pale, kuna kulisoma neno na kuliishi neno. Kwa kipaji cha mwalimu nimejifunza kuliishi neno. Amen. La kwanza akanifunza kwamba angalia umekuwa mzima, Yohana 5, usitende dhambi tena. Nikaanza kujiuliza, mimi nimeokoka, dhambi ni ipi? Naitafuta dhambi, lakini ninajifunza kwa bishop, najifunza kwa mwalimu, najifunza kwa mchungaji, najifunza kwa bishop, najifunza kwa mwalimu, najifunza kwa. Nikaanza kugundua kumbe ziko na dhambi zingine ambazo tunafikiri sio dhambi. Bwana asifiwe sana. Na kwa ile kauli ya mchungaji wa Kinyerezi, ile ilinifunza kitu kingine. Kumbe ndugu zangu, tujifunze kwa ile mwanamke wa Sarepta aliyemlisha Elia wakati hakuna mvua kabisa. Anakaunga kidogo na tumafuta kidogo, akasema natafuta kuni mbili niende nikapike na mwanangu tule tufe. Huyu Elia akaja kama Mungu akasema unitengenezee mimi kwanza. Yule mama alipotii, kilichomfuata akuishiwa mpaka mvua zimenyesha, mpaka watu wamelima, mpaka wamevuna. Mavuno yalipopatikana ndipo unga ukakoma. Watu wa Mungu, Mungu kusimama akakuomba 50,000, hebu ona kwamba ni fahari kubwa. Ujisikie fahari. Mungu, mimi nikasema Mungu, ningekuwa naweza ningezidisha, lakini walau kwa hapa ile nyama ninayokula niiache, kila mwezi niitume hiyo 50. Sasa hivi ka pension huwa ni kadogo sana, ukienda ATM na kavuta kote mara moja. Hai. Lakini kasema nitajinyima hiyo 50 niwe naituma. Nikaona na uponyaji unaongezeka, kuna na mabaraka mengine yanakuja. Mungu akikuomba kitu usigomee. Nyuma yake muujiza sio uponyaji peke yake, nyuma yake pana mafuriko, mafuriko, mafuriko ya baraka.
Amen.
Amina.
Tuketi.
Kwa mafundisho ya mwalimu nikajifunza kumjua mwizi wa muujiza wangu ni shetani, nikamjua sawa sawa. Lakini andiko lile alitaja askofu mwanzoni, ndina na mwalimu alinifundisha ikiwa alikuwa 11:24, ile ya pepo mchafu anapokutoka anakuwa na juhudi kubwa ya kurudi, na anapokuwa anajiandaa kurudi anakuwa na kikosi chake karibu sana na wewe, ili akutege kidogo akuvamie. Amen. Sasa mimi nikasema, shetani, mimi kazi yangu ni kukufungia nje, usije ukarudi tena kwangu. Yaani mimi mlokole, mwili wangu hekalu la Roho Mtakatifu na mapepo, haiwezekani. Haiwezekani. Kwa hiyo nikawa nafanya juhudi za kuhakikisha kwamba shetani haniingii. Mojawapo la kuchangia TV akasema, ukimtumikia Mungu zaidi zaidi ni mavuno, lete mtu mmoja. Nikasema hiyo shetani hutanishinda. Nikienda kwenye ATM kuvuta ile pensheni yangu, si haifiki nyumbani ile, naiacha pale pale kwa wakala, pale pale. Yaani sijatoa hata mguu, pale pale naacha nimetuma. So, utanitoa wapi? Mimi natafuta shetani asinipate, asiwe na sababu yoyote ya kunishtaki. Amen. Alafu nikatika kutazama hii Robert Television Azam, siku moja nikamwona huyu mama anaitwa Liberata, anaongoza, wachape kwa jina la Yesu, pige moto. Akasema, mwalimu nifundishe hiyo hiyo, hicho kipindi huwa ni lini?
Amen.
Nikasema, mwalimu, ninataka kujua hicho kipindi ni lini. Mimi TV yangu ni sola, moto unazimika. Nikasema ili siku ile najua kipindi hicho kipo, siku hiyo tusiwashe nyumbani kabisa, huo moto utunzwe mpaka huo usiku, mimi nikeshe nayo hiyo. Akasema, mwanangu, kumbe una hamu ya kula. Nikasema, hey, huyu jamaa ameninyanyasa vya kutosha na mimi nataka nimweze. Akasema, akanifundisha kutafuta kwenye YouTube kuvuta yale masomo. Nikavuta, nikaanza naweka vifurushi. Nikaiona ya Kunduchi Dar es Salaam, anaongoza mchungaji anaitwa nani? Stadius. Nikaifuatilia hiyo. Hiyo nikaona ina vipengele vingi 10, unaongea vingi. Unajitakasa, unatakasa, unajiweka vizuri, unaombea askofu, unaombea Kanani, unaombea mama askofu na familia, unaombea watoto wachanga, unajiombea wewe. Nikasema hii wakirusha moja, wakirusha tano, narusha kamoja. Wakipiga tano na mimi napiga moja. Alafu nikamuonyesha na yule mchungaji, nikasema njoo uone mchungaji, hivi hiki ninachofanya ni sawa au walifanya wale? Anasema ukiwa unafuatilia na wewe unafanya. Anasema kumbe kuna kila siku saa 5:30 6 pamoja. Piga kwa jina la Yesu, akifuta piga na wapiga na mimi. Nikisema shetani nakufungia nje, mimi shida yangu asija kathubutu kurudi kwangu. Mimi nyumba ya Roho Mtakatifu haiwezi kukaa pepo. Amen. Nikapata na ujasiri wa kusema kwa watu wa Mungu kile nilichotendewa. Siku zote tulikuwa tunashuhudia, lakini safari na staili nyingine.
Ndio.
Huu muujiza wangu peke yake ni ushuhuda. Kila ninayemshuhudia, wewe una habari shapona? Ndio. Hapana, umepona kabisa. Labda niwaonyeshe ndugu zangu. Ninaruhusiwa kutoa nguo?
Ndio.
Amen.
Hizo tu nyepesi. Huwezi kuvua zote, ni hizo tu.
Hizi tu. Mimi hii nguo hii kama hii. Hizi ndio nilikuwa navaa kabla sijaugua. Nimesema naenda nimevaa nguo makusudi. Wakati mlivyoniona mgajwa, ndani ulikuwemo mkanda. Fimbo kilikuwa ni kivuli. Nimevaa mkanda wa miaka 3, nikabadilisha na mishono. Nilikuwa nashona mwendo kasi, kwa sababu mkanda unaanzia chini ya bega mpaka kwenye nyonga.
Umefunika tumbo lote. Jamani, utatembea nalo utaweza? Nikasema, nikawa naona na aibu. Kwa hiyo mimi baada ya mgajo wale, siku hizi nguo za zamani ni hizi, nazivaa tena.
Amen. Asante.
Sasa nilipofunguliwa, ndugu zangu wote waliokuwa wako karibu na mimi, niliwaambia habari za kupona kwangu. Nikamwambia ni mchungaji Robert ameniombea, alikuja mgajo wale. Namshukuru Mungu, ushuhuda umeanza kuzaa matunda. Mjomba wangu mke wake akawa ameumwa, ana nguvu za giza zinamsumbua. Alipomwambia mume wake ambaye ni mjomba, akasema haya haya, umwambie Yolanda ndani ya jua. Akanipigia nikasema aha, nakupeleka kwa mchungaji Robert. Akasema utakavyo. Nikasema cha kwanza akampeleka kwa kamanda nani, mchungaji Zekia, tukamuunganisha, tukamuombea, tukaenda na kwake. Kwa mara ya kwanza nikapanda, tangu nimefunguliwa pikipiki umbali mrefu namna hiyo nilikuwa sijaipanda, kutoka Rubale mpaka hapa Kilimili ile Mabale ni umbali mrefu kwa pikipiki. Mchungaji akasema nakuweka kwenye pikipiki Mayolanda, tunakwenda kuzaa mtu mmoja. Nikasema vema. Tumekwenda, tumemuombea, tumemuhamasisha, nikamwekea na ushuhuda wa Joeli, kaimarika, kwa mshawishi aje hapa kaliko baki kaishe. Yupo hapa, ninaye, nimekuja naye.
Sikiliza, mmesikia shuhuda hizo? Hii peke yake tu ni somo. Ndio maana Mungu anamtendea hata muujiza, anaangalia kwamba huyu anaweza kuleta wengine. Yuko mtu anatendewa muujiza mkubwa, anaogopa hata kuzungumza. Mimi nilikuwa nakojoa kitandani mwaka jana na mwaka juzi na mwaka huu nimekojoa, namshukuru Bwana. Sasa huu ushuhuda gani? Unaeleza nilivyokuwa nakojoa kitandani tangu nikiwa primary mpaka leo nina miaka 30 nakojoa. Lakini Yesu huyo ameniponya. Huu ndio ushuhuda ambao mtu umenyoka hivi. Sikiliza, mama huyu anasema nguo za mwendo kasi ndio zipi hizo? Nguo za mwendo kasi ni zipi?
Zile za wajawazito nene.
Kama dela hivi.
Hey.
Ndio mwendo kasi hiyo. Sija ndio nimeisikia leo. Sawa sawa. Sasa Mungu amemtendea muujiza, mgongo unauma tena, umepotea moja kwa moja.
Yaani mgongo tangu mgajwale haujanusa, ila shetani amebadilisha staili, anakamata mguu.
Lakini mgongo ule kwa heri.
Anakamata mguu. Sina mkanda, sina fimbo, nafanya kazi za kawaida. Kumbuka ukiwa mfanyakazi, we kazi tunaajiri sana. Safari mnasema kuombera wanyambo. Magugu ya kupanda maharage nimeyombera mwenyewe. Kana we mwalimu, mimi niko nayombera magugu leo. Nimelima maharage ninayapalilia, hata kama sawa ninaweka na watu wengine, lakini mimi nafanya kama vile sijawahi kuugua.
Sikiliza maneno hayo. Kapona mgongo kwa jina la tulitumia maji au mafuta?
Sasa mtumishi, kwa habari ya maji na mafuta, uniruhusu kidogo, unipe kiti. Waje watu wawili, nikwambie si kilivyo kile kijitu. Vile ni vinyago. Sasa wapatikane watu wawili wakalie kiti hapa nikuonyeshe.
Picha.
Uone wafalme wawili wanawezaje kukaa kiti kimoja, mtumishi.
Hawa.
Subiri dada, subiri, subiri kabisa, subiri. Watu wa Mungu tumeokoka, sio? Hekalu letu, yani Ndani ya maisha yetu tumemweka Yesu. Jifanye wewe ndio hiki kiti, si? Yesu yuko ndani mwako ni huyu, si? Yesu si ndiye tunaomba kwa jina lake na kila kitu anafanya. Sasa kwa mapungufu yako ya kutomwamini Yesu, unafikiri amechelewa kukujibu, unafikiri ame expire. Sawa? Njoo dada. Amen, amen kanisa. Tangu lini wafalme wawili wakakaa kiti kimoja? Niwe naweka. Utanisaidiaje?
Katika jina la Yesu.
Amen. Watu wa Mungu, ungekuwa wewe ni Yesu, huyu mtu anayeomba staili hii ungempa majibu? Si amekuzuia? Yesu anamuweka kinyago. Haya ndiyo mafuta, au ndiyo chumvi, huu ndiyo sijui nini fagio, ndiyo maji haya. Yesu atakujibuje huyu? Ni masikitiko kwa watu waliookoka walio wengi wanaotumia maji na mafuta. Tuwape pole. Yesu wa namna hii hayupo hata katika hali ya kibinadamu. Hakuna mfalme wa namna hii. Si unaona nilivyoomba viti, eti wakaja ila mmoja akae. Wanaweza wakakaa sambamba, lakini sio kiti kimoja. Tumemaliza mfalme.
Haya, twende. Tumemaliza. Twende, twende, twende. Asante sana. Makofi na vigelegele. Rudisha. Amen. Asante, tuketi. Njoo kwanza. Sasa sikiliza, mama huyu baada ya kupona bure bila gharama yoyote, bila maji wala mafuta, mchungaji wake wa zamani akaanza kumtia msukosuko.
Natoa sadaka.
Wewe unamwangalia Robert huyo, lele lele lele, wewe usi umeenda wapi? Hapa sisi tunakufukuza. Akasema aha, nilikuwa nasubiri mniambie ondoka, naondoka.
Amen baba, samani katika hilo. Mimi nilisema mimi si mtu wa kukimbia.
Sawa sawa.
Mimi nimeokoka. Yesu ameniponya na niko nenda sio msikitini hapa. Tena mimi watumishi wa Mungu wa kule kwetu nimewashawishi, nimesema ukiona mtumishi wako Mungu mwenzako amefanikiwa na mnapita njia moja, bora usogee ujifunze kwake, urekebishe kwake, watu waende mbinguni.
Yes, yes.
Yesu asija akakudai watu bure. Si kwamba kanisani kwetu wanayatumia, hapana.
Sawa sawa. Jamani,
Lakini mimi nimewashuhudia wenzangu wengi, na wengi nimewaongoza kwenye Robert TV na wengine nimeondoa kwenye, na kila ninayemwambia anasema ubarikiwe sana.
meji. Yes. Hallelujah.
Wale waliokoka wenzangu, kila mtu anasema, anayemwonyesha Robert TV anasema ubarikiwe sana. Ila wengi wana tatizo la vifurushi.
Ukiwa na kingamuzi cha Continental cha MPG4 ama Zuku MPG4, unapata wakikufungia tu ni bure milele. Sawa sawa? Unapata kingamuzi cha Continental cha Zuku MPG4. Tafuta hicho na wataalamu wakisha kifunga tu ni bure. Nimekifunga kiko hapo nje kwenye ofisi yangu kule, ni bure milele na ushinde mwenyewe. Mwenye masikio. Lakini namba 2 kwenye Azam TV, hata ukilipa 4,000 Robert TV inarudi. Mule kuna cha wiki, kuna cha nini, ukipa 4,000 tu inarudi. Amina. Lakini apart from that ni kwamba kuanzia amini huu mwaka unaoanza huu tutakuwa tumerudi kwenye namba kwa neema ya Bwana.
Kwa hiyo faida za kurudi kwenye namba ni kuwaelekeza watu kwamba channel ya Robert TV iko namba fulani, inakuwa ni worldwide, ni dunia kote inapoonekana hiyo Azam. Lakini faida nyingine ni kwamba itapatikana bure, hata kama umeishiwa kifurushi itakuwa bure pale. Kwa hiyo ndicho tunachoshughulikia mpaka sasa maeneo hayo. Mwaka huu huenda kwa ni habari njema hizo. Lakini kubwa kuliko zote, mama mmemsikia, amekupa somo. Usiposikia mengine yote, sikia somo la mama huyo. Hata kifa Mungu atamlipa kwa hiki alichokizungumza. Thawabu yake haitampotea. Analipia Robert TV kwa pensheni yake, anabaki empty. Amina. Kwa nini Mungu asimbariki? Kwa nini Mungu asimpe ufalme? Unamtumikia mfalme wako. Unajua watu wengi hawajui kumtumikia mfalme. Wanamtaja lakini hawamtumikii. Yesu, Yesu lakini hawamtumikii. Ila wanamtaja. Amemfundisha mwalimu kuna
Soma neno na kuliishi.
kusema neno na kufanya nini?
Na kuliishi.
Na kuliishi neno. Lakini kingine anasema Mungu akikuomba usifanye nini?
Usichelewe.
Usichelewe kumpa. Kuna baraka nyingine nyingi zinafunguka baada ya wewe kutia funguo yako pale. Amina. Na kwa misingi hiyo lazima tujue kupitia kwa somo la mama huyu, tunapotaka kubarikiwa lazima tutoe. Mkono wenye kutoa una heri. Waswahili wanasema mkono wenye kutoa kuliko mkono unaopokea. Amina. Kazi kama hii ya kuwalisha watu neno la Mungu, hii ndio kazi Yesu alisema, eli mtumwa yule bwana wake ajapo amkute anawapa watu posho. Posho ndio hii Robert TV. Tunawapa watu, tunaokoa watu, tunaombea watu. Watu wengi wanajifunza. Hebu angalia Wakongo wote wameona Robert, Waganda, wa Kenya, wa wapi hivyo. Sehemu kama hii ndio sehemu ya kuwekeza, ndio sehemu ya kujitoa. Una kazi, uwezi ni kwenda kuhubiri mitaani. Hubiri kwa njia ya TV. Uko dukani kwako, uko kwenye biashara zako, upo kwenye vitu vingine. Muda wa kwenda huko, mara umezaa watoto 20, wote wanahitaji huduma. Muda wa kwenda kushuhudia unautoa wapi? Basi changia, wekeza hapa, ili wale watoao riba wakienda kufanya biashara, wakienda kuhubiri, Mungu akiwapa thawabu, portion yako itakuwepo. Kwa hiyo tusiwe wajinga, tujue mapenzi ya Mungu ni nini. Tusiwe wajinga, tujue kujitoa ndiko kunafungua. Mlokole kama huwezi kutoa, unajifungia mwenyewe. Yaani hakuna katika Biblia nzima kila mtu alifungua milango kwa utoaji. Ibrahimu alipotoa milango ikafunguka.
Amen.
Mungu akamwambia basi nitakupa watoto kama nyota. Alikuwa anahitaji mmoja tu, ahadi baada ya kumtoa Isaka akapewa kama nyota.
Nyota.
Kila mmoja unayemuona alipotoa ndipo alitekenya milango ya kufanikiwa. Mtu akiwa mnyimivu hawezi kutoa, atabakia na matatizo yake yale yale. Katika Mithali inasema yuko mtu anatapanya lakini hapungukiwi, na yuko mtu ambaye ni mnyimivu anaelekea uhitaji. Amina. Yaani pamoja na kwamba hatoi lakini bado ana mahitaji. Na kuna mtu anatoa wala hapungukiwi. Tujifunze kutoa. Tujifunze kuachilia. Ibrahimu alibarikiwa kwa nini? Manoa alipata mtoto kwa kufanya nini?
Kwa kutoa.
Utaona kila mtumishi unayemsoma kwenye Biblia alitoa. Ayubu unayemsoma alitoa. Yesu alifanya nini?
Alitoa.
Alimtoa mwanae wa pekee. Kwa hiyo sadaka huwa inafungua milango ya kubarikiwa. Ukishindwa kutoa sadaka utakuwa maskini, period.